Leo nakuletea watu waliojaribu kumkebehi Mwenyezi Mungu na kupatwa na majanga. Wengi waishio duniani wanaamini kuwa kuna Mwenyezi Mungu, haijalishi ni Mungu wa aina gani, ila tunaamini yupo na ndiye aliyetuumba na ndio maana tunamwabudu kama tulivyoagiza, kwani tukiwa na shida yeye ndio kimbilio letu. Ila kwa kushangaza kuna watu wasioamini uwepo wa Mungu na kudiriki kumkebehi. Na Mungu huonesha uwepo wake, anawajibu watu hao kwa mfumo wa namna yake ili iwe fundisho kwa wengine. Leo tutaona mifano ya watu waliojibiwa na Mwenyezi Mungu mara baada ya kumkebehi. Namba 1 imeshikwa na John Lennon. Huyu alikuwa ni mwimbaji. Wakati alipokuwa akihojiwa na mwandishi wa gazeti la American, alinukuliwa akisema hivi: Ukristo utakufa na kutoweka duniani. Siwezi kuwa na wasiwasi na hilo, kwani kuwa nina uhakika nalo. Mafundisho ya Yesu yalikuwa sahihi, wala sipingi hilo, ila mafundisho yale yalikuwa mepesi sana, ambapo mtu yoyote anaweza kuyafundisha. Hebu angalia leo tumekuwa maarufu hata zaidi yake. Hapo alikuwa akielezea yeye pamoja na kundi lake alilokuwa linaitwa The Battle lililokuwa mwaka 1966. Lakini wiki moja baada ya kutamba kuwa yeye na kundi lake lilikuwa maarufu zaidi ya Yesu, akapigwa risasi 6 na kufariki. Namba 2 imeshikwa na Tancredo Neves. Huyu alikuwa ni rais wa Brazili. Alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazili na kuwa rais, basi hata Mungu asingeweza kumtoa katika urais huo. Akafanikiwa kupata kura zaidi ya hizo, akashinda uchaguzi, lakini siku moja kabla ya kuapisha akafariki dunia. Namba 3 imeshikwa na Cazuza. Huyu alikuwa ni mwanamuziki wa Kibrazili. Alipokuwa katika show yake ndani ya jiji la Rio de Janeiro, alichukua sigara akaanza kuivuta, akachukua nyingine na kisha kuirusha juu na kusema, Mungu, hiyo ni yako, chukua nawe uvute. Mtu huyu alifariki akiwa na miaka 32 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu ambayo iliyoharibu sana mapafu yake kuliko magonjwa yote duniani. Namba 4 imeshikwa na mtengenezaji wa meli ya Titanic, Thomas Andrews. Baada ya kutengeneza meli ya Titanic, Bwana Thomas Andrews alimuuliza kwa kiasi gani ilikuwa ni salama, naye Andrews alimjibu ni salama kabisa na haiwezi kuzama meli hii ya Titanic na hata Mungu hawezi kuizamisha. Namba 5 imeshikwa na Bon Scott. Huyu alikuwa ni mwimbaji. Mwimbaji huyu ambaye alitamba miaka ya 70 alitoa wimbo wake mmoja mwaka 1979 wenye maneno haya: Don't stop me, I'm going down all the way down the highway to hell. Tarehe 19 Februari mwaka 1980 alikutwa amekufa baada ya kupaliwa na matapishi yake. Lakini namba 6 imeshikwa na Campinas, Brazil. Hiyo ilikuwa ni 2005. Mwanamke mmoja alikuwa akihofia sana kuhusu ulevi wa marafiki wa mtoto wake. Wakati wanataka kuondoka na gari, akamshika mtoto wake mkono garini na kumwambia, binti yangu, Mungu awatangulie katika safari yenu. Lakini yule binti akamjibu, gari limejaa mama, huyu Mungu labda akae kwenye buti la gari. Baada ya masafa marefu ya safari yao, gari lile lilipata ajali kiasi ambacho hata polisi hawakujua aina gani ya gari lilikuwa limepata ajali. Lilikuwa limebomoka na limebondeka sana na watu wote walikuwa wamefariki. Kilichowashangaza polisi, tray la mayai wala halikuonekana kuguswa wala hata yai moja lililokuwa limevunjika wakati gari hilo lilipokuwa limebondeka na kuharibika vibaya. Namba 7 imeshikwa na Christina Hewitt. Huyu alikuwa ni mwandishi wa habari. Huyu alikaririwa akisema hivi: nimesoma vitabu vyote duniani ila hakuna kitabu kibaya, kibaya na kibaya kama Biblia. Siku chache baada ya kusema maneno haya, mwili wake ulikutwa umeunguzwa na moto ambao haujulikani mpaka leo ule moto ulisababishwa na nini. Namba 8 imeshikwa na Marilyn Monroe. Huyu alikuwa ni mwigizaji. Huyu alifuatwa na Bill Graham na kumwambia kwamba alitumwa na Roho wa Mungu kwa ajili ya kumhubiria. Alimkaribisha ndani, akamsikiliza kwa makini. Alipomaliza akasema, simhitaji Yesu wako, unaweza kuondoka naye. Wiki moja baadaye alikutwa amefariki katika makazi yake. Polisi walijaribu kuchunguza kipi kilimuua, lakini mpaka leo hawakupata majibu. Matukio yote haya yanatukumbusha kuwa kwa hiyo tuamke na kumwabudu Mungu, kwani yeye ndo kimbilio letu na ndo muumba wa kila kitu. Pia hatunakatazwa kumkebehi.